Nikaona kitu kama gunia jeusi usiku wa kuamkia jana, kama gunia jeusi la singa, kwa ukubwa wake linatoka mbinguni, limejaa, limeshonwa kama vile unavyoona yale magunia ya vitunguu lilivyoshindiliwa, linashuka linatuka, ile kasi ya kuzunguka kwake likawa linajichochea na ile angahewa, ile angahewa ya angani, ukatokea mlipuko mkubwa wa moto. Linakuja lile gunia, ule linakusanya moto, linakusanya, linapozunguka namna hii, kama vile unavyoona sio unakusanya kitu, unatokea moto, unashuka, unashuka. Nikasema Bwana, ile gunia linashuka ni kitu gani? Ghafla likageuka likawa kama bomu, linaendelea kuzunguka, linakuja jeusi namna hiyo, limeshindiliwa huku linakusanya ile angahewa. Linapokusanya na ile hali yake, linakusanya kama vile vitu, kama vile unavyoona kimbunga. Lakini sasa kinatoa moto na cheche, moto na cheche, kinakuja usawa wa Tanzania, kinashuka kwa nguvu. Nikasema Mungu, kitu gani hiki? Kitu gani hiki? Lakini kinashuka mahali ule uelekeo ambapo mimi nimesimama. Nikasema Bwana, ni nini? Ni nini? Hasa lile lilipofika usawa wa dunia, likaingia duniani. Lile gunia lililokuwa limejaa alafu jeusi, lilipoingia duniani, dunia ikajichora na ramani yake. Mimi nikawa niko ndani ya Tanzania, linakuja sasa ndani ya Tanzania, limefika ule uelekeo, lakini linashuka mahali nilipo mimi, linakuja. Nikapiga kelele, Bwana, hiki ni kitu gani na kinataka kufanya nini? Akanambia hili ni pigo linakuja kuishukia Tanzania. Nikasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe bomu unataka kulipuka Tanzania, rudi uondoke, usilipukie nchi. Hiyo ni usiku wa kuamkia jana. Likaganda, lakini linazunguka kama vile ulishaona yale matairi, kama watoto wanachezea matairi ya baskeli, wanacheza namna hii, linazunguka hivi, lakini limeganda hasa, haliji, linazunguka. Ghafla likawa kubwa mno, likawa kama wingu, likawa kama vile unavyoona mbingu, yani kwa ukubwa, likawa kubwa, likaendelea kuongezeka. Linapozunguka linaendelea kuwa kubwa, linaendelea kuwa kubwa mpaka nchi ikawa ndogo, nchi ya Tanzania ikawa ndogo. Circulation yake inakuwa kubwa, ule mjongeo wa laundi linakuwa kubwa, na linapozunguka na meli linakusanya takataka zote, linaendelea kuzunguka. Ghafla lilipoendelea kuzunguka, mimi nasema katika jina la Yesu, usishuke Tanzania, usishuke ukaipiga nchi. Likawa pana, likawa pana, likaizidi nchi mpaka nchi ikaonekana kama vile unavyoona Panado ya Tanzania, sio ya Kenya, kale kadogo ka nchi, kama mpaka nchi ikawa kadogo. Lenyewe likaendelea kutengeneza wigo mpana, likafunika mabara yote kwa ukubwa wake. Sasa katika haya mabara alivyokusanya, likaanza kuvuta. Sasa limeshavuta takataka, nyasi, miti inavutwa kwa ule vibration yake, kama hivi vinavutwa, vinasogea kama vile lina sumaku, linavuta, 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 likaanza kuvuta watu. Lilipovuta vitu vyote, likaanza kuvuta watu, majengo yakawa yanaanguka, milima inapasuka, linaendelea kuzunguka tu, liko pale. Mimi nasema katika jina la Yesu usianguke Tanzania, katika jina la Yesu usishuke Tanzania. Unataka kuiangamiza nchi. Linazunguka, likawa pana, likawa pana, milima ikaanza kuanguka, miti mikubwa inavutwa majani yake. Sasa kumbe vile vitu vinavyovutwa ndio vinatengeneza ukubwa wake. Sio kama kuna mtu ananielewa. Vile vitu vinavyonaswa pale ndio vinatengeneza ukubwa wa lile dude, linakuwa kubwa. Kumbe ni kwa sababu ya vitu. Wakaanza kuvutwa wanadamu. Nikaona wazungu wanavutwa pale, wananaswa. Wakifika pale wakinaswa, wanaungua, wanakuwa weusi kama mkaa. Likavuta Waafrika, wakifika pale wanaungua, wanakuwa weusi kama gunia, kama tairi la baskeli la magari yaliyochomwa. Likavuta watu wengi, wakabaki watu wachache mno duniani. Ni mambo mengi ambayo Mungu amekuwa akiniagiza kwa ajili ya kanisa la Mungu duniani, na namna ambavyo kanisa limeacha majukumu yake likabeba majukumu mengine.
Na kwa jinsi hiyo dunia sasa inalia na kuwayawaya kwa namna zake. Na katika ulimwengu tulio nao, Mungu wakati ananituma kazi hii alinipitisha siku moja. Nakumbuka tulikuwa kwenye maombi, nilikuwa nimeenda kufunga maombi ya siku 7. Sikujua kama sikujiandaa kwenda siku 7, ila nilikwenda kupotea mbali maeneo ya Mabwepande. Wakati huo Mabwepande ilikuwa ni poli kabisa, hata viwanja ambavyo serikali ilikuwa imetoa vilikuwa bado ni mapoli. Kwa hiyo nikaenda huko Mabwepande nikiwa naenda kukimbia, nilikuwa namkimbia Mungu. Kwa hiyo sikujiandaa kwamba naenda kufunga na kuomba, ila nilikuwa nakimbia ule wito nilio nao. Nikiwa kule polini nikakaa huko masiku mengi. Sasa ile siku niliyokuwa nimekaa huko, siku ya 7, nikaona usiku nachukuliwa katika roho na paa mbinguni, na paa mbinguni. Nilipopaa juu ya mbingu mpaka mbingu ya mbingu ya 3 huko ya 4, nikaanza kudive sasa kwenda mbele. Ni wakati naambiwa na yule malaika kwamba nenda, nilikuwa nikitembea kama unavyoona hizi ndege hizi aeroplane zinavyotembea, lakini nilikuwa nikidondosha kila naloliongea lilikuwa likidondoka kwenye ardhi ya hilo eneo nalopita. Nikazunguka dunia nzima nikiwa angani, na kila mahali nilipokuwa nikiachilia lile neno, nikihubiri mataifa, mataifa na mabara, lile neno lilipokuwa likidondoka liligeuka kuwa moto pale kwenye ile ardhi. Kwa hiyo vitu ambavyo havikustahili vilichomwa na viliungua. Ninakupa tu maono ya wakati kulingana na ujumbe ambao nataka kusema leo. Nimekumbuka haya maono niliyoona kipindi kile, na mkataa Mungu nisimtumikie. Basi nikisha kuzunguka ulimwengu mzima na mabara yote, Mungu akanionyesha vitovu vinavyotegemewa na dunia kiroho, na akanionyesha vitovu ambavyo kuzimu imeviandaa. Na hivyo vitovu ni nchi, ni nchi. Ziko nchi nyingi, lakini sio nyingi sana. Kuna vitovu vya nchi ambavyo dunia inavitegemea kiroho, na hizo nchi zikianguka, dunia yote inaanguka, kwa sababu ndio vitovu vya kiroho. Na nikaona baadhi ya nchi ni vitovu vya roho za giza. Unajua Bwana aliniambia nini? Akanirudisha kwenye yale maono. Wakati naenda kuzunguka dunia nzima mpaka narudi, nikaukuta mwili wangu umelala kitandani. Nikaambiwa ingia kwenye mwili wako, ila kazi katika roho imeshafanyika. Wakati nauingia mwili na uona mwili wangu, naingia ule mwili sasa ambao nimeuacha pale kitandani, nimerudishwa kwenye mwili baada ya kuzunguka dunia nzima. Bwana akanambia, tabiri juu ya hizo nchi. Ilikuwa mwaka, nakumbuka nilikuwa Dar es Salaam wakati huo, nilikuwa maeneo ya Afrikana, ile njia kwenda Tegeta. Wakati naona hayo maono, ilikuwa mwaka 2007. 2007. Nataka tu nikuonyeshe kidogo. Moja ya nchi ambayo baada ya kurudi kwenye mwili nikaanza kuelekezwa hizo nchi ni vitovu, ni nchi ya Tanzania. Sasa mimi sikuwa na urafiki na nchi ya Tanzania kwa sababu nilikuwa na maono ya kwenda Marekani. Na nikasema nikipata nafasi ya kwenda Marekani nitaununua uraia wa kule, nitaishi huko huko, sitaishi Tanzania. Kwa hiyo Mungu alipoleta ujumbe kwa ajili ya taifa langu Tanzania kwamba ni kitovu cha kiroho ili kuleta ukombozi duniani, nchi ya Tanzania.
Na haya ambayo yanatokea sasa juu ya nchi nilishayaona siku nyingi mno. Ndio maana nilipokuwa nikipaa angani, Bwana aliponiambia tabiri juu ya hizi nchi, nikipita kule angani, moto ulikuwa ukiwaka kwenye zile nchi ambazo hazikuwa nchi za Mungu amezikusudia kama vitovu vya kiroho kuleta wokovu katika ulimwengu mzima, zilikuwa zinawaka moto na zinaungua, zinateketea kabisa. Nchi zile zingine zikawa zinabaki katika hali ya utulivu kama vile zimenyeshewa na umande, zinalindwa na nchi hiyo pamoja na Tanzania, hasa Tanzania ilikuwa ikizungukwa namna hiyo. Sasa ujumbe nilionao leo, nataka nikuonyeshe namna ambavyo Mungu anapotangulia kusema na watu wake na namna watu wake jinsi wanavyopwaya, alafu inamlazimu Mungu kurudi mbinguni na kuketi na kusema sioni mtu. Message, Mungu anapoteremsha message anatafuta mtu ampichikie ile kusudi. Akiangalia namna hii anakuta yule mtu hana mtazamo wa kitaifa, hana mtazamo wa kiulimwengu. Unasema nimejua. Yesu akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Watu hawawashi taa wakaiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, ili wote waingiao humo ndani wapate kuiona nuru yake, wapate kumlikiwa. Unajua anachokisema? Maana yake ni kwamba mwenendo tulionao wa kanisa la Mungu na wacha Mungu duniani ndio unaopelekea nchi hizi kuwa na vita. Hata zile nchi ambazo Mungu alinionyesha, ya kwanza ikiwemo Tanzania. Nilipokuwa Kenya mwaka 2005, nimeshatumiwa na wale rafiki zangu wa Marekani kule Massachusetts, wamenitumia visa, invitation visa ya kwenda kwao kule Boston, na baadaye niweze kwenda kule Marekani na ni Massachusetts na Boston. Bwana akaniambia hivi, hutaenda sasa. Nikalazimisha, nikasema nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia ninachozungumza. Bwana akaniambia utaenda. Hutaenda. Mimi nikasema nitaenda. Bwana akasema hutaenda. Mimi nikasema nitaenda. Siku mambo yanavurugika, nikaanza kulia, nikasahau Bwana aliniambia hutaenda. Nikaenda pale Uhuru, uwanja wa Uhuru pale Nairobi. Nilikuwa Nairobi wakati huo. Nikalia baada ile safari kuvurugika, nikalia masaa mengi. Roho Mtakatifu akaja kwangu akaniambia hivi, sikiliza, kwani nilikwambiaje? Tuna kazi na wewe juu ya nchi hii. Hii Tanzania ni kitovu cha wokovu kwa mataifa yote duniani. Tanzania ni kitovu cha wokovu kwa mataifa yote duniani. Nikamwambia Bwana, no, ni Israeli. Nikiwa niko Uhuru, uwanja wa Uhuru pale. Bwana ni Israeli. Akasema no, ni Tanzania. Ondoka uende Dar es Salaam. Nimemwandaa mtu huko atakayeanza kubeba ulicho nacho kama hatua ya kukufikisha kusimama na nchi ya Tanzania. Okay, angalia, nikaondoka Dar es Salaam, sijui niendako. Naenda Dar es Salaam. Sina pesa, sina chochote. Lakini Mungu akatengeneza njia. Nilipofika Dar es Salaam sina wa kunipokea. Miaka hiyo sina mtu wa kuniambia chochote, karibu nyumbani mwangu. Na nilikuwa na vijana wangu waimbaji, maana nilikuwa nikiimba. Nilikuwa na kijana mmoja anaitwa Charles na mwingine anaitwa Good Luck. Na nilikuwa na Nairobi. Safari ya Marekani imeahirishwa. Wale wazungu wamekataa ule mlija tuliokuwa tumeungana nao. Mungu ameleta conflict. Nilipofika Dar es Salaam nikawa nimetupwa pale Ubungo. Nauli imeishia hapo hapo na hatuna sina pa kwenda na vijana wangu, na Mungu ameniambia hutaenda Marekani na kupeleka Dar es Salaam. Na utafika Dar es Salaam kuna mtu nimekupa ambaye atakuwa ngazi yako ili ufikishe maono kwa ajili ya taifa la Tanzania na ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ananiambia hayo, nimefika Dar es Salaam. Watu wa Mungu mnisikilize ninachosema. Huna pa kwenda, huna pa kushika, na una watu wanakutegemea. Unajua Mungu alifanya? Akaniambia ondoka, nenda upande huu. Nikaenda ule upande ambao Mungu amenielekeza kwenda. Nikafika Mwenge, akaniambia panda hiyo basi, hiyo daladala itakakokupeleka ndio huko nilikokutuma. Nikatokezea kwa Gamanywa. Sio, unanielewa? Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2004 niko Mwanza. Nilikuwa na site ya Bugando hapo na huko Maristi kama mjenzi. Nataka kuonyesha uzito namna ambavyo Mungu akibeba meseji yake, anapotaka kuiachilia kuirilizi ndani ya watu waliokusudia, anakuta watu wale hawana viwango vya kuwa taa ya ulimwengu. Kwa nchi inaingia gizani kwa sababu kuna watu wamekataa kuwa taa ya ulimwengu. Ndio maana jana nikasema juu ya wacha Mungu na waombaji na mitume na manabii na waimbaji wamekataa kuwa nuru ya ulimwengu na wameiacha madhabahu ya Bwana. Wanasubiri mambo mepesi yatokee. Yanapotokea mambo mepesi, hayaji kama mambo mepesi, yanakuja na roho za kuzimu. Kila jambo jepesi linapokuja linakuja na roho ya kuzimu, linaungwa mkono. Linapoungwa mkono linaleta uharibifu. Kwa mfano, unapoona wepesi wa kutengeneza nyumba ya ibada, watu waje kanisani, ni jambo jepesi. Kwa nini? Tumezoea utaratibu wa kutoka Mwenge kwenda Mikocheni kuabudu. Unaweka safu ya wazee wa kanisa, mashemasi na wachungaji wasaidizi. Hayo ni mambo mepesi. Ngoma nzito kuwa shahidi Yerusalemu, Samaria, Uyahudi, mwisho wa nchi. Lakini kuketi kutengeneza kanisa na kuweka madhabahu na kuweka kwaya na utaratibu wa viongozi ni mambo mepesi ambayo hayabebi makusudi ya Mungu ya kitaifa. Hayawezi. Mambo mepesi. Sasa ni rahisi roho za kuzimu kuwataki hao watu na kuwaingia. Wanazoezwa na mambo ya kawaida. Kwa hiyo Mungu anaposema damu zitamwagika juu ya nchi wakati wa uchaguzi, hawa watu wakati waomo kanisani, wakati Tengwa anapita dunia nchi nzima kuambia Tanzania inakwenda kumwaga damu, Tanzania inakwenda kumwaga damu, nchi inakwenda kumwaga damu, ombolezeni, tokeni makanisani, tulie kama mtu mmoja. Watu hao wanakuambia tuna mambo yetu ya kawaida, hayo mambo sisi hayatuhusu. Okay, siku damu zinamwagika, makanisa yakafungwa yote, hakuna kutoka nje. Ukitoka nje tunakupiga risasi, tunajua wewe ni mwizi, wewe ni muhaini. Kwa nini? Unaonekana kwa sababu muda wa kutoka tumeshautoa. Toka saa 12 nyumbani, nenda sokoni, mwisho saa 2 asubuhi. Ukitoka zaidi ya saa 2 tunakuua. Kwa nini? Wewe ndio muhaini wa nchi. Nani? Hiyo ni hasira, ni Bwana. Sio serikali, sio mwananchi, ni Mungu. Amekasirika. Kwa nini? Mungu amebeba message ya moto. Anaifanya hivi kama vile unavyoona umebeba chakula cha moto. Anataka akishushe kwa mtu bado cha moto. Akishushe. Anakuta watu wamerelax. Nchi inaingia kwenye shida. Mataifa yanaingia kwenye shida. Kwa nini? Wacha Mungu wametengeneza mambo mepesi. Kwa hiyo zile roho zinakuwa rahisi kuwaingia hao watu. Unasema nimejuaje? Ngoja nikupe ushuhuda wangu. Tulipofika pale Intachiki, mimi sipajui kama ndio Intachiki, tukaambiwa shuka hapa. Haya, pandisha barabara ikwenda hivi. Nikatokezea kwenye hekalu bila ramani kwamba huku ndio kwa Askofu Gamanywa. Hata Askofu Gamanywa nilimwambia ushuhuda huu, anaelewa. Ngoja nikuelekeze kitu. Alikuwa na waumini takriban 500 wakati huo. Tulipofika tukapokelewa pale mapokezi na yule kiongozi wa ibada wa kupokea wageni akasema, karibuni, ninyi ni wakina nani? Tukamwambia sisi ni waimbaji, tumetoka Kenya lakini ni wa Tanzania. Oh, karibuni.
Basi na sisi tutawapa nafasi ya kuimba. Nani kiongozi? Nikasema mimi hapa. Basi mnaitwaje? Tukamwambia tunaitwa Wafalme wa Gospel. Sawa. Lakini wakati huo kuna waumini waimbaji hawajatembea ili wapokelewe. Wapo ndani ya kanisa wanasubiri kukuza vipaji vyao. Tutaimba na sisi tutakuja kuonekana, Mungu atatuinua. Sio, unanielewa? Kuna waimbaji, kuna waombaji, kuna wachungaji wanasubiri fursa. Soge tumefika. Kwa nini tulipokelewa? Kwa sababu tumetembea kutoka nchi ya mbali. Unapotembea kutoka mahali kwenda mahali pengine ukiwa umebeba kusudi la Mungu kiroho, ile hali ya kusafiri unaonekana katika ulimwengu wa roho, unang'aa kuliko wengine. Hata kama umechakaa, hata kama una pesa, kuna hali ya tofauti ya muonekano wako. Kwa nini? Umebeba mambo magumu. Huna pa kulala, huna mahali pa kula, huna mchungaji anayekujua. Si unajua ninachosema? Ile hali inakupa majukumu mengine. Wale ambao wana mahali pa kulala wana uhakika wa kwenda kanisani na kurudi na mafuta ya gari wanayo, wamerelax. Lakini yule ambaye yuko tupu anakuwa kama mwanajeshi ametumwa kwenda kuikomboa nchi yake. Kwa hiyo hana kitu, ameacha vyote. Tukawekwa viti vya mbele, sehemu ya waimbaji. Ilipofika zamu yetu tukaitwa kuimba, Wafalme wa Gospel karibuni kuimba. Tuliposimama kuimba, tuliimba kwa sababu hatuna kitu duniani, hatuna pa kulala. Tuliimba tukiwa hatuna pa kula, tuliimba tukijua kwamba hatuna pa kwenda popote. Kwa hiyo huku kuimba kwangu ndiko kutakako niweka mjini, ndiko kutakako nitambulisha duniani. Kwa hiyo unaimba, una mali zako. Nguvu za Mungu zilishuka, moto uliwaka, mapepo yakalipuka, watu wakapona, waliokuwa wanaumwa wakapona. Ghafla, wakati kuna watu wameweka appointment mwezi mzima hawajawahi kumwona Askofu Gamanywa, wamepanga ofisini kwake. Alituambia baadaye kwamba nina appointment ya watu zaidi ya miezi miwili hawajawahi kuniona uso. Ni mtu mkuu. Lakini sisi tukiwa, mimi nimesimama hapa na kijana wangu upande huu, tulishikwa mkono akatukumbatia. Mtu ambaye anasubiriwa miezi miwili watu wamuone, hawajawahi kumuona. Akasema endeleeni kuimba, Yesu yuko hapa, ninyi mmekuja naye. Endelea kuimba, endelea kuimba. Wakati anashika, mimi niliogopa nani amekuja kutuvamia? Kumbe moto, anasema hivyo huku analia, ananena kwa lugha, machozi yanamwagia yule baba. Endeleeni kuimba. Tukasikia ta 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 ta, bati linapiga kelele, kumbe ndimi za malaika, malaika wameshuka na moto. Watu wale maashazi, wahudumu wa kanisa wakawa wanabeba watu waliofunguliwa wenye mapepo, wanapelekwa kwenye sehemu ya kwenda kufanyiwa huduma. Okay, wapatikane watu 10 katika nchi ya Tanzania. Nyakati hizi nisimama nazo wa namna hiyo. Watu 10 tu wasimame na Tengwa. Hii nchi haiwezi kumwaga damu. Hii nchi haiwezi kuwa na njaa inayokuja. Kuna njaa inakuja. Hiyo nchi, hiyo njaa itakimbia mbali. Wakipatikana watu 10 tu wa namna hiyo. Akasema hivi, baada ya maombi na kuimba zaidi ya saa nzima, akasema twendeni ofisini kwangu. Kwa hiyo ibada iliishia hapo. Yaani hakuna aliyehubiri. Utahubiri ni Bwana ameshuka. Kwa hiyo tukaondoka tukaendelea mpaka ofisini. Akasema wewe u nani? Watokea wapi? Nikamweleza, nikatoa ushuhuda wangu. Bwana, nilitaka kukimbilia Marekani, Bwana akanizuia, akaniambia nina kazi na mimi Tanzania. Bwana akasema ni kweli, usemavyo ni kweli. Wakati unahudumia madhabahu kupitia kuimba, nguvu za Mungu zimenishukia kiwango ambacho sijawahi kukiona. Sasa huu umefikia wapi? Nikamwambia ndio nimefikia hapa. Mungu ameniambia nikiwa pale Nairobi kwenye uwanja wa Uhuru, Uhuru Park. Mungu akaniambia nenda Tanzania, tumemwandaa mtu atakayekuwa ngazi yako ya kukutoa hapo uende bali pengine ili uende ulimwenguni kote. Nakupa ushuhuda kidogo. Kama nchi itaingia kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe, Na hii iliyoingia ni kama tu hodi, imegonga hodi, inajaribu kuona kuna watu walinzi. Mauti yanapiga hodi hodi. Kuna walinzi, kuna waombaji, kuna watu wamekasirika, kuna watu wepesi waliokubali kubeba mambo magumu, au kuna watu wagumu waliokubali kubeba mambo mepesi, wagumu wa mioyo, watu wagumu wa mioyo, wagumu wa kuamini, wagumu wa kumtii Bwana, wagumu wa kubeba makusudi yake, wanabeba mambo mepesi japokuwa wao ni wagumu wa kuamini. Je, kuna watu wepesi wa kuamini? Wako wapi? Mungu aliniuliza jana, nani wa kulaumiwa? Nani wa kulaumiwa juu ya nchi ya Tanzania, ambapo nchi ni kitovu cha wokovu ulimwengu mzima? Hii Tanzania ndiyo nchi pekee. Nchi zingine siwezi kuzisema, niliziona zipo, lakini hizo nchi zinasubiri Tanzania inaamua nini kiroho. Ndio imebeba uamsho wa ulimwengu mzima, Tanzania. Nikamwambia nilikotoka, Bwana akanambia utafika, nimekutuma nenda Dar es Salaam, na huko ndiko nitakapokupa mtu anakungoja. Kwa hiyo hutaenda Marekani. Wale wazungu wamekata misaada yote, na imetokea conflict kubwa kati ya mimi na wao, yametokea mambo makubwa ambayo mimi sijui hata chanzo chake. Akasema ni Bwana. Nikamsimulia mambo yote, akasema kwa hiyo hata pakulala una, sio pakulala tu, hata pakulala na pakula na pakwenda na hata nguo za kubadilisha sina. Yaani sijui A wala Z wala B. Akamwita dereva wake. Dereva wenjo, dereva wangu. Akampigia, akamwambia sekretari wake, mlete, mwite dereva aje. Dereva akaitwa. Akamwambia mchukue mtumishi wa Mungu huyu na vijana wake. Ingieni kwenye V8 yangu, wapeleke watafute nyumba wanayotaka ya kupanga, mimi nitalipa kodi. Alafu kisha hapo waagize ile timu ya Shalom. Kulikuwa na timu pale kwa Gamanyo ya Shalom. Wawanunulie kila kitu cha ndani hawa watumishi. Tukazungushwa na gari Afrikana Tegeta, tukapatia nyumba Tegeta. Akalipa kodi yule baba. Tukawekewa vitanda na magodoro na maisha yakaanzia hapo. Akasema sasa tumika kama Bwana alivyokuambia. Nikiwa pale kwake, Dar es Salaam nzima ikajua niko hapo, niko Dar es Salaam. Dar es Salaam yote ikajua nipo Dar es Salaam. Miaka hiyo. Mungu akaendelea kunipika na kunitengeneza. Kila ninapokuwa nikitembea, ninapokuwa nimeketi, nikilala, nikiamka, ninaona maono kwa ajili ya ulimwengu tu. Mbona naona maono kwa ajili ya ulimwengu na Tanzania? Tanzania inabeba ulimwengu mzima. Maono ya utumishi yanakwenda kutokea Tanzania, yanakwenda kutokea Tanzania, yanakwenda kutokea Tanzania. Wakati huo mimi nafanya kazi huduma ya kuimba tu. Siku Bwana ananiambia sasa wakati wa kuwa hapo umetosha. Siwezi kukushuhudia mambo mengine nilivyofanya kazi na kina Mama Lwakatare na wakina Katunzi na wachungaji wengine wengi wakitaka nikae kwao. Mungu akaniambia sijakuita namna hiyo. Kazi hii ni kubwa nimekuita nayo. Nini? Nikusanyie wacha Mungu wangu. Nikasema nikusanyie kwa njia gani? Kwa njia ya kuimba. Bwana akanyamaza. Nikusanyie wacha Mungu wangu. Nikasema kwa kuwa Bwana amenyamaza, basi nitawakusanya kwa njia ya uimbaji. Nikakusanya waimbaji wa Dar es Salaam wote. Nikaanza makongamano ya unaitwa Praise and Worship, makongamano ya kusifu na kuabudu. Nyakati hizo wakina Dr. Emi, wakina Cosmas Chidumule, wakina Joshua Makondeko, wakina Nsa, wakina Stella Joel, wakina huyu aliyesema usifurahi ndugu yangu Upendo Nkone. Nyakati hizo watu waliokuwepo. Wakina Angela Chibalonza, wakina Peace Muru, na nikashika Kenya, nikashika Uganda, nikashika Tanzania. Na nasema nitakusanya wacha Mungu kupitia uimbaji. Bwana akaniambia sio kwa jinsi hiyo. Baadaye akaniambia kwa vitendo, sio kwa jinsi hiyo. Ni kwa jinsi hii, sio hiyo. Ilikuwa ni shida kubeba maono ya kitaifa. Wanatafuta watu 10 tu watakaosimama na Tengwa kubeba maono ya kitaifa.
Ili taifa libebe maono ya ulimwengu kupitia hao watu. Watu 10 tu. Angalia, tangu mwaka 2005 na 6 na 7 mpaka leo sijawahi kufikisha watu 10. Yaani sijawahi kupata watu 10 mpaka leo. Wangelipatikana hao 10, nchi isingemwaga damu. Tanzania ingekuwa salama. Siku muda ulipofika, nikamwendea Askofu Gamanywa, nikamwambia baba yangu, Bwana ananisemesha mengi kuhusu dunia na urejesho wa kanisa la Mungu duniani. Mungu ananisemesha mengi, nikawa namshuhudia mambo Mungu ananisemesha. Ninampa shuhuda maono ninayoona. Akiwa anahubiri, akiwa kanisani kwake anahubiri, anafundisha, mimi naona maono ya kiulimwengu. Ninaona mbali. Akaniambia, wito wako ni mkubwa mno. Siwezi kufika hata chembe ya maji ya kutoshea pipa moja ili ya sapoti bahari. Narudia tena, akaniambia hivi, maono yako ni makubwa mno. Huyo ni askofu wangu Sylvester Gamanywa. Na sio kwamba huwa anifuatilii clip zangu, ananifuatilia. Na hata wakati mwaka jana tunakwenda kwake, tuliokuwa nao tulikwenda tukamsalimia. Akasema, upo? Ni wewe. Umefika mbali, ndio kule tulikotokea. Nikamwambia ndio baba. Angalia, Mungu amekwambia ukiwa Nairobi unataka kwenda Marekani, rudi. Nimeandaa mtu atakayekuwa ngazi yako ya kukutoa hapo kwenda mahali ninapotaka. Nilipomweleza juu ya maono nilionayo, akasema hivi, ni sawa sawa na pipa la maji, hata pipa pia halijatoshea. Kutaka kuyachanganya hayo maji ya kwenye pipa, uyawekee rangi tofauti, uyamwage baharini, alafu hayo maji ya pipa yaonekane yamo kwenye hiyo bahari. Nenda, maono yako ni makubwa mno. Nenda. Robo sentara molet God. Ananiambia nenda. Nikasikia uchungu, mbona unirudishi? Mimi nataka unishawishi nisiende, ili nibaki kwenye ile hema kubwa. Maana akiwa na watu 500 kupitia huduma niliyokuwa nao ya uamsho na kuimba, maana nikiimba moto unawaka. Tulikuwa tukafika idadi ya watu. Sasa watu, unajua huku nje tunahesabu idadi. Watu wanahesabu idadi kwamba kanisa linakuwa kiidadi, lakini pia tathmini ya kiroho huwa hatuijui. Tulifika takribani watu 5,000 kutoka 500 kwa muda wa miezi mitatu minne tu. Siku anaambia nenda. Nikasema mimi nataka ukatae ili niendelee kupata faraja ya mambo mepesi humu. Kwa sababu gani? Mnakaa kwenye mazoezi ya praise, mnapewa chakula, mnaenda nyumbani. Nyumbani kule mkifika ni kupiga tu kinanda na kujifunza nyimbo na kurudi kanisani tena Jumapili. Sasa nikienda huko ni baharini. Nani atanikaribisha kwake? Nani atanitegemeza? Nani ananijua ili anipe hata pesa ya kula? Na wewe askofu unaniambia niende. Ananiambia nenda. Hapa ni padogo kwako. Hapatoshei hapa. Kwa hiyo maono unaoniambia na hizo shuhuda unazoniambia, hapa kutoshi. Nenda tu. Nikaenda. Wapi Bwana aliniambia? Mwanza. Kwani nilienda? Nikatia mgomo. Nikahama tu kwake, nikaona huyu anivutii kwake. Nikaenda mahali pengine. Nikaenda mpaka hivi ninavyosema leo. Si wakati mwaka jana narudi kwake, tukiwa na vijana wangu, tumeweka appointment, hajui Mfalme Tengwa ni nani. Kumbe ni kijana wake. Ni wewe. Tunasikia habari zako juu ya nchi. Ni wewe. Tunasikia habari zako kila mahali. Ni wewe, ndio wewe uliyekuwa hapa. Nilikuwa nakusemesha siku ile. Nikamwambia ni mimi baba, na nimekuja na bahasha ya sadaka. Hii hapa.
Wakati yeye ndiye alikuwa anatupa sadaka sisi. Watu 10 wako wapi? Mungu apate wacha Mungu 10 tu watakaokubali kuwa wepesi ili wabebe mambo mazito. Nikaona kitu kama gunia jeusi usiku wa kuamkia jana, kama gunia jeusi la singa, kwa ukubwa wake linatoka mbinguni, limejaa, limeshonwa kama vile unavyoona yale magunia ya vitunguu lilivyoshindiliwa, linashuka linatuka, ile kasi ya kuzunguka kwake likawa linajichochea na ile angahewa, ile angahewa ya angani, ukatokea mlipuko mkubwa wa moto. Linakuja lile gunia, ule linakusanya moto, linakusanya, linapozunguka namna hii, kama vile unavyoona sio unakusanya kitu, unatokea moto, unashuka, unashuka. Nikasema Bwana, ile gunia linashuka ni kitu gani? Ghafla likageuka likawa kama bomu, linaendelea kuzunguka, linakuja jeusi namna hiyo, limeshindiliwa huku linakusanya ile angahewa. Linapokusanya na ile hali yake, linakusanya kama vile vitu, kama vile unavyoona kimbunga. Lakini sasa kinatoa moto na cheche, moto na cheche, kinakuja usawa wa Tanzania, kinashuka kwa nguvu. Nikasema Mungu, kitu gani hiki? Kitu gani hiki? Lakini kinashuka mahali ule uelekeo ambapo mimi nimesimama. Nikasema Bwana, ni nini? Ni nini? Mpaka nimetoka kwenye yale maono, nitakuja kukueleza Mungu alivyo wa ajabu. Nikasema Mungu, wewe ni wa ajabu namna hii, ndivyo ulivyo, ndivyo unavyotisha namna hii. Lilipokaribia sasa kwenye, unajua kumbe sijui kama wanasayansi wanafahamu, wanasayansi wanajua, sisi sio wanasayansi sana, japo tumegusa kidogo, lakini wanasayansi wanafahamu kwamba dunia ni sayari, lakini sayari hii inaelea na sayari zote zinaelea. Kwa hiyo ili utoke sayari kwenda moja hadi nyingine ni lazima ukae kwenye anga hewa, atmosphere. Wanajua utoke eneo moja kwenda eneo lingine, hazijaungana. Kila sayari ina njia yake, wanaita orbit, ina njia ya kwake. Hasa lile lilipofika usawa wa dunia likaingia duniani, lile gunia lililokuwa limejaa alafu jeusi lilipoingia duniani, dunia ikajichora na ramani yake. Mimi nikawa niko ndani ya Tanzania, linakuja sasa ndani ya Tanzania, limefika ule uelekeo, lakini linashuka mahali nilipo mimi, linakuja. Nikapiga kelele, Bwana, hiki ni kitu gani na kinataka kufanya nini? Akanambia hili ni pigo linakuja kuishukia Tanzania. Nikasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe bomu unataka kulipuka Tanzania, rudi uondoke, usilipukie nchi. Hiyo ni usiku wa kuamkia jana. Likaganda, lakini linazunguka kama vile ulishaona yale matairi, kama watoto wanachezea matairi ya baskeli, wanacheza namna hii, linazunguka hivi, lakini limeganda hasa, haliji, linazunguka. Ghafla likawa kubwa mno, likawa kama wingu, likawa kama vile unavyoona mbingu, yani kwa ukubwa, likawa kubwa, likaendelea kuongezeka. Linapozunguka linaendelea kuwa kubwa, linaendelea kuwa kubwa mpaka nchi ikawa ndogo, nchi ya Tanzania ikawa ndogo. Linapoendelea, yani mpaka nchi ikawa kama kitumbua. Jinsi linavyoendelea kuzunguka linaendelea kuwa, linatengeneza ile nini mnaita circulation. Circulation yake inakuwa kubwa, ule mjongeo wa raundi linakuwa kubwa, na linapozunguka na meli linakusanya takataka zote. Linaendelea kuzunguka. Ghafla lilipoendelea kuzunguka, mimi nasema katika jina la Yesu, usishuke Tanzania, usishuke ukaipiga nchi. Likawa pana, likawa pana, likaizidi nchi mpaka nchi ikaonekana kama vile unavyoona Panado ya Tanzania, sio ya Kenya. Kale kadogo ka nchi kama mpaka nchi ikawa kadogo. Lenyewe likaendelea kutengeneza wigo mpana, likafunika mabara yote kwa ukubwa wake. Sasa Katika haya mabawa alivyokusanya likaanza kuvuta. Sasa limeshavuta takataka, nyasi, miti inavutwa kwa ule vibration yake, kama hivi vinavutwa, vinasogea kama vile lina sumaku, linavuta, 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 likaanza kuvuta watu. Lilipovuta vitu vyote likaanza kuvuta watu, majengo yakawa yanaanguka, milima inapasuka, linaendelea kuzunguka tu, liko pale. Mimi nasema katika jina la Yesu usianguke Tanzania, katika jina la Yesu usishuke Tanzania. Unataka kuiangamiza nchi. Linazunguka likawa pana, likawa pana, milima ikaanza kuanguka, miti mikubwa inavutwa majani yake. Sasa kumbe vile vitu vinavyovutwa ndio vinatengeneza ukubwa wake. Sio kama kuna mtu ananielewa. Vile vitu vinavyonaswa pale ndio vinatengeneza ukubwa wa lile dude, linakuwa kubwa. Kumbe ni kwa sababu vitu wakaanza kuvutwa wanadamu. Nikaona wazungu wanavutwa pale, wananaswa. Wakifika pale wakinaswa wanaungua, wanakuwa weusi kama mkaa. Likavuta Waafrika, wakifika pale wanaungua, wanakuwa weusi kama gunia, kama tairi la baskeli la magari yaliyochomwa. Likavuta watu wengi, wakabaki watu wachache mno duniani. Lilipokusanya namna hiyo kwa hasira yake, likaachilia mikuki ya moto, likaachilia vitu kama vile mishale, likaua watu maelfu kwa maelfu duniani. Tanzania ikabaki ukiwa, ikabaki ndogo, watu wakabaki wachache, mpaka ikafikia mahali nikaona, niliwaambia watu niliokuwa nao jana, kuna watu niliongea nao, kuna watu niliongea nao, sijui nakumbuka niliongea na nani, niliongea na Nabii Alfa kama sikosei. Kuna mtu niliongea naye nikasema mpaka nikaiona mwaka 2030 umekosa kiongozi. Likavuta watu wengi wakafa. Ile mishale ikaua vijana, ikaua wamama, ikaua watoto, watu wengi. Mpaka 2030 nchi ya Tanzania ikakosa kiongozi. Mabara mengi ya Afrika yakawa watwana, wakawa hawana mtu wa kuwasuluhisha. Yaani watu wakabaki wachache wa haba kabisa. Lilipokwenda mbele likakusa, likaenda juu, likapanda juu, likapanda na huo ukubwa wake. Ghafla likatokea kama vile unavyoona yale mamitungi, sijui kama mshawahi kuona yale mamitungi ya nyuklia, yale mabomu, kama mshawahi kuona mabomu yanamechongoka kwa mbele, huku mbele limechongoka afu limekuja limekuwa pana, likaenda mpaka bonde kubwa kule, kumbe kule mbele kuna bahari, likaenda likazama baharini. Pum! Nikastuka, ni kitu gani hiki nakiona? Ni kitu gani nakiona hiki? Nikapewa tafsiri yake, haya mambo yanayokuja. Jana nikawaeleza juu ya njaa inayokuja. Hii dunia kumbe ni kitu kidogo namna hii. Kumbe dunia ndio inakwisha namna hii tunaiona. Kumbe watu watakwisha namna hii, huku naona mwenyewe. Sasa Mungu akasema, wacha Mungu wana deni, waombaji wana deni, wana deni. Nani ajuae? Okay. Ikiwa nimesimama, watu 10 wako wapi pamoja na mimi? Wasimame. Sijui hilo linalokuja litaangamiza nchi kwa kiwango gani, litaangamiza Afrika kwa kiwango gani, litaangamiza mataifa ya Ulaya kwa kiwango gani, sijui. Pengine ndio kitabu cha Ufunuo kinavyosema. Na malaika wa tano akapiga baragumu, na yule wa sita naye akapiga baragumu. Pengine ni mapigo yanayokuja juu ya dunia. Sasa angalia, pengine ni hayo, hatujui. Lakini tafsiri ya Mungu aliyoniambia wakati tunajaribu kuguess kwamba ni nini Bwana, angalia Bwana alichoniambia. Angalia ule mstari Ufunuo sura ya 6. Angalia Ufunuo sura ya 6. Ule mstari wa 14. Mstari wa 12 twende mpaka wa 14. Nami nikaona alipoifungua muhuri wa 6, palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Jua likawa jeusi kama gunia la singa. Mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mti mtini ukupoteshavyo na mapoza yake, utikisavyo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa uliokunjwa, na wafalme wa dunia, maana yake marais wa dunia, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali, maana yake wapiganaji, wanajeshi, wakaiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku hiyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani naye ni nani awezaye kusimama? Hicho ndicho Bwana alichoniambia, Ufunuo sura ya 6. Sasa hilo gunia kama la singa litakayokusanya dunia nzima, angalia uelekeo linaotafuta Tanzania. Kwa nini imekataa kwa kitovu cha wokovu? Sio kama unanielewa. Tanzania imekataa. Amekataa nani? Amekataa yule mama, amekataa anayeniangalia sasa hivi. Yule baba umekataa. Si unaniangalia, umekataa. Nikisema Tanzania usiangalie wengine, namaanisha umekataa wewe. Umezoea mambo mepesi na umefanya moyo wako kuwa mgumu. Nchi inaangamia, damu zinamwagika, kila mtu ana hasira na jirani yake. Jana nikasema, ni nani atakayetupatanisha na Bwana? Nani atakayetupatanisha? Serikali ipatane na wananchi wake, na wananchi wapatane na serikali yao. Ni nani wa kuwapatanisha? Nani atakayetupatanisha kama si Bwana? Si baba wewe umekataa, umebakia, umeng'ang'ania tu uzee wa kanisa, kanisa ni kwako hapo hapo, hutaki kuwa mcha Mungu. Mcha Mungu hana mipaka. Mchungaji aliyeitwa na Mungu hana mipaka. Analiangalia kusudi la Mungu. Ndio maana mbinguni tukifika tutaungana wote kuwa taifa moja. Hakuna wanaume wala wanawake, wote tutakuwa mahali pamoja. Hakuna kwamba mimi nilikuwa MEAGT, mimi nilikuwa MTAG, mimi nilikuwa Mwanglikana, mimi nilikuwa MKKT. Hakuna, wote tutang'aa pamoja kama watakatifu. Tutajulikana kwa jina moja tu, watu waliotoka katika ile dhiki. Leo tunaweka ubaguzi. Tengwa ana maono yake, wanasema hayo ni maono ya Tengwa. Yaani fundi ni sawasawa na nyumba moja inayojengwa. Fundi chuma anasuka chuma upande huu, lakini akija fundi milango haweki pale milango, anatafuta hewa ilipo, anaenda kupachika. Fundi bati akija hapigi bati kwenye ile nyumba iliyojengwa na fundi mason, anaenda kutafuta mahali pa kuweka paa lake, anaenda kuweka paa juu ya mti. Mimi sitaki, kila mtu ameitwa kivyake. Akiinuka mtume yule, yeye labda ni fundi tiles, haweki tiles kwenye ile nyumba ambayo imejengwa, anakwenda kuweka tiles mlimani. Bora nikaweke tiles mlimani. Wanajenga. Fundi umeme akija, akiangalia ile nyumba ili aweke umeme, haweki umeme. Naye anaondoka, anakwenda msituni, naenda kufunga umeme msituni. Hiyo itaitwa nyumba. Kila mtu anajenga kivyake. Maandiko yanasema angalieni jinsi mjengavyo, maana kazi ya kila mtu itapimwa. Unajenga wapi? Angalia, kila mtu anatakiwa anyooshe kutokea kwenye jiwe kuu ambaye ni Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni. Sasa angalia Tanzania, wale ambao tuko ndani yake tumepewa dhamana kama nchi. Okay, niulize, nini maana ya mimi kusimama na kusema kwa jina la Yesu usishuke juu ya Tanzania? Nini maana yake? Kuzuia ghadhabu. Maana yake nimesimama kama mzuia ghadhabu. Ghadhabu inayotoka juu kwa Bwana, nimesimama kama mzuiaji.
Okay, mtu wa pili yuko wapi? Mtu wa tatu yuko wapi? Mtu wa nne yuko wapi? Mtu wa tano yuko wapi? Mtu wa sita yuko wapi? Mtu wa saba yuko wapi? Tufike angalau 10, wako wapi? Kila mmoja anaangalia maisha yake. Kila mmoja akiomba anaombea kujenzi wa nyumba yake, anaombea watoto wake wafanikiwe, yeye tu. Anaombea kanisa lake lijengwe liongezeke idadi ya watu. Hana maono kwa ajili ya taifa kama Tanzania, kama kitovu. Wale wanaokumbuka Mungu alichoniambia mwaka juzi na akanionyesha yale maono jinsi ambavyo Tanzania imeelekezewa silaha kutoka mataifa yote duniani ili iangamizwe. Nafikiri watumishi wa Mungu wanakumbuka. Je, tuyaonao leo si hayo? Si hayo. Unasema yamekuwaje? Kwani mfano serikali tulionayo sisi ya kwetu inahusiana nini na Waganda? Ina uhusiano gani na serikali ya Kenya? Kwa nini wananchi wa Kenya wanaichukia serikali yetu? Sio, unanielewa? Sio wao wanaoichukia, ni roho zile za kuzimu ili kuchochea nchi. Watu hawajui ninachosema. Taifa la Israeli wakati linasafiri kutoka Misri, waliojipanga kinyume cha hilo taifa ni mataifa. Wakina nani yule Balaam aliyetumwa na Balaki mfalme wa Peori alisimama kwa laani. Kulaani maana yake kutukana. Unajua Mungu alisemaje? Alimwambia Balaamu, ili ni taifa lililobarikiwa, haliwezi kulaaniwa. Kuna watu wanalaani, taifa la Tanzania linalaaniwa, vijana wanalaaniwa, wamama wanalaaniwa, serikali inalaaniwa, inatukanwa. Alafu wacha Mungu wapo tu, na pengine na wao wanainuka nao wanalaani. Ukiona namna hiyo ujue kanisa limekosa dira, kanisa limekosa nafasi ya kusimama. Sasa napozungumza na yule mwanamke, nazungumza na uchumi wako, nazungumza na muda ulionao. Napozungumza namna hii, nazungumza na muda wako, nazungumza na fedha yako, nazungumza na wanao na mmeo na mke wako, nazungumza na ajira ulionayo, ninazungumza na vitu vyote unavyovimiliki. Usigeuke kumwangalia mwingine. Watu wajue ninachokisema. Wakati Yerusalemu imeusuliwa na Nebukadneza, imeanguka, baada ya miaka 70 Mungu akaleta uamsho kwa vijana watano kuwarudisha wana wa Israeli Yerusalemu nani Israeli, wakiwemo wakina Nehemia, wakina Ezra, wakina Yeshua kuhani na wengine, na wakina Hagai. Unajua Ezra akaambiwa na yule mfalme, akamwambia, baba yangu aliweka hazina ya kutosha ya kumjengea Bwana nyumba ambayo ilibomolewa. Lakini pia hiyo hazina sio kwamba inatosha, zunguka katika nchi nzima, nimekupa. Akamwandikia barua, uchukue dhahabu na fedha kwa ajili ya kwenda kumjengea Bwana nyumba. Kila unapotokea uamsho wa uponyaji juu ya taifa na mataifa, kwa ile nchi na watu waliobeba hilo kusudi, waliobebeshwa, kuna vitu vinahitajika ili hao waliobeba roho ya uamsho waweze kufanya marejesho au urejesho. Naongea na mwanamke yule, naongea na yule baba, bila kujali dini yako, naongea na wewe. Kuna vitu vinahitajika kwenda kujenga upya Yerusalemu. Ndipo wakakusanya ile fedha wakarudi. Okay, wangemjengea nini Bwana kama wasingelikuwa na hizo fedha na hizo dhahabu?
Ukienda Hagai sura ya 2 inazungumza juu ya hivyo vitu vinavyohitajika. Kwa hiyo wakati Bwana ananiambia dunia inakwenda kupitia miaka 7 ya mabadiliko, watu hawajawahi kuexperience mambo yatakayokwenda kutokea juu ya dunia na nchi zao. Watu walikuwa wanaweka pamba huku na huku wanaweka pamba, alafu wanavuta pilau na kuku. Wanasema Tengwa ameota ndoto za Arnacha. Watanzania kwa mara ya kwanza wanashangaa masoko yamefungwa, shule zimefungwa. Hivi ndio hivyo? Zimefungwa. Masoko yamefungwa, shule zimefungwa, hospitali zimefungwa. Ghafla hakuna anunuae wala auzae. Hawajawahi kuexperience wa Tanzania risasi zikilindima. Mabadiliko ya miaka 7 niliyonena tangu mwaka 2023 mpaka 2030, mabadiliko. Hamjawahi kuexperience helikopta za mabomu zinapita angani zikimwaga risasi na mabomu zinarusha juu ya nyumba zenu. Hamjawahi kuexperience. Hata wale ambao walishiriki njaa ya mwaka 70 na baada ya vita vya Idi Amin 78 iliyokwenda mpaka mwaka 84, ile njaa tukala naita manini yale, sio mayanga sio mani. Kizazi cha leo hakijawahi, watoto wa mwaka 2000 ndio wanaosumbua vijana wa mwaka 2000 hawakuwahi kushuhudia njaa ya mwaka 84, hawakushuhudia vita ya Idi Amin, hawajui. Hawajui. Na wazee walioko wengi wanaanza kutoweka, wanakufa. Yesu akasema taifa litaondoka kupigana na taifa. Hamjawahi ku experience taifa linapoondoka kwa mwendo wake. Watu wajue ninachokisema. Nasema hivi, taifa na kanisa la sasa na taifa la sasa halijawahi ku experience, maana yake kupata uzoefu. Yesu aliposema taifa litaondoka kupigana na taifa, ile hali ya kuondoka linaondokaje? Linaposema litaondoka, maana yake mapitio yake ni nyumba yako. Yaani barabara ya hilo taifa kupita ni makazini kwako, ni kwenye hospitali zako, ni kwenye mashule ya nchi yako, ni kwenye uchumi wako. Linapita. Bahari itajaa merikebu za vita. Maziwa, ziwa kama Victoria litajaa merikebu za vita. Ndio litaondoka. Unaposema litaondoka kupigana na taifa, maana yake wewe hutakwenda kununua wala kuuza, hutapeleka mtoto shule wala hospitali, na mahali pa kujificha utapakosa. Ndipo maandiko yanasema wakuu na wafalme watasema milima tuangukieni. Yaani vitu vya kukustiri kukuua vitabakia kwa milima, kwa sababu nyumba hazitakuwepo. Dunia yote itakuwa kama jangwa. Hapata kuwa na sehemu ya uvuli wa nyumba wala magorofa hayatakuwepo. Siku zinakuja. Nilipoona hali ya mwaka 2030, nchi nyingi za Afrika zitakosa viongozi, na viongozi wengi waliopo madarakani sasa, Bwana akasema watakufa sana wengi, wataondoka. Kitainuka kizazi cha holela, watakuja watu holela holela, wataendesha nchi kidikteta bila kujali chochote, demokrasia wala nini, watafanya wanavyotaka wao. Hizo siku zinakuja kuanzia mwaka 2030, na tuna miaka michache tu ya kusimama na sanduku la agano. Angalia ninachokuambia, utayakumbuka maneno yangu, asema Bwana. Nisikilize wewe mwenye kudharau na wewe mwenye kiburi na ufanyia moyo kuwa mgumu, utayakumbuka maneno yangu utakapoona hata nyumba ulionayo haipo, itakuwa majivu, na watoto wako hutawaona, na familia yako hautaitaonekana iko wapi. Utakuwa peke yako huko uchi, umekimbia, unatafuta miti ya kujificha, hujui pa kwenda, na unapokimbilia hujui ni wapi.
Hizo siku zinakuja. Kuzimu itaachia roho za uchochezi. Na Bwana aliniambia, kama mnakumbuka nilichowaeleza mwaka juzi, kwamba miaka 10 ijayo miaka ya wanadamu imepunguzwa, itapunguzwa. Hakuna watu watakaofia, wale waliofikia miaka 70 nyakati zao, hakuna atakayefikisha 70 tena. Miaka ya wanadamu itakuwa ni 50 tu. Miaka 50 tu unakufa. Yaani umezeeka, umetosha. Ili kufupiza siku. Maana Bwana akasema siku zitafupizwa. Anaposema siku zitafupizwa lazima afanye kureduce. Kwa hiyo wasichana walio na miaka 15 leo wana umri mchache tu kufikia uzee. Hawatafikisha miaka 70. Nani awape? Siku zimefupizwa, asema Bwana. Zimefupizwa. Ndio dunia tunayoielekea sasa. Okay, wacha Mungu wako wapi? Okay, niambie na mimi ningelikataa kuitwa na Bwana, nikakataa mambo magumu ambayo Bwana ananisemesha na kuyaendea, na wito niliopewa mgumu sana. Nimepewa wito mgumu kuliko kawaida. Alafu watu wanafikiri huduma ya Tengwa ni rahisi. Ni ngumu kuliko unavyofikiri wewe. Haya, ni nani aonaye kwamba linakuja dude kama gunia la singa, litakusanya vitu vyote vya dunia hii na kuvizungusha angani, na alafu liwe gurudumu kubwa lije lipige dunia? Lakini kwanza lilikuwa limeelekezwa Tanzania. Mungu ana hasira na nchi. Kwa nini? Imegoma. Hata aliposema izuie kumwaga damu isimwage, imeshamwaga, imetia dosari. Nchi imetia dosari. Wako wapi waombaji wanaojua kuomba kodi kama za Danieli? Wako wapi waombaji wanaojua kuomba kodi kama za Nuhu, kama Nabii Samueli? Ili tuombe kodi, tuombe kwa kodi. Wako wapi watu wanaojua kutoa sadaka na dhabihu za jioni za rehema na dhabihu za matengenezo na dhabihu za amani, ili Mungu apate kuiridhia nchi tena, iendelee kuwa kitovu cha wokovu ulimwenguni? Wako wapi? Wako wapi? Nionyeshe. Kama upo, inuka wewe. Inuka ufanye, nami niseme Bwana, huyu hapa mwanamke, huyu hapa mwanaume amefanya. Ukiona injili unaisikia na ukashindwa, ujue ghadhabu iko juu yako na juu ya nchi yako na juu ya mkoa wako na juu ya wilaya yako na juu ya kazi yako na juu ya vitu vyote ulivyo navyo. Ghadhabu ya Mungu iko pamoja, karibu sana na wewe. Muda sio mrefu tutaanza makongamano makubwa kama kunawa. Tulizunguka nchi hii mkoa kwa mkoa, tukawaambia watu wasiwe na hasira, damu zitakwenda kumwagika. Tulifanya makongamano mkoa kwa mkoa, tulifanya press conference mkoa kwa mkoa, tukilionyesha sanduku la agano ni hili hapa, na watu wanapaswa kupatana na hilo sanduku la agano na warudi kutoa sadaka zao kwenye hilo sanduku ili Mungu apate kuiridhia nchi. Watu wakaguna, watu wakakataa. Lakini miguu yetu ilikanyaga Arusha, ilikanyaga Dar es Salaam, ilikanyaga Kilimanjaro, ilikanyaga Tanga, ilikanyaga Mbeya, ilikanyaga Ruvuma, ilikanyaga Mbinga, ilikanyaga Lindi, ilikanyaga Mtwara, ilikanyaga Mbamba Bay, ilikanyaga Dodoma, ilikanyaga Morogoro, ilikanyaga Mara, ilikanyaga Kagera. Miguu yetu ilikanyaga kama tulivyo, tulikwenda hivyo hivyo, tulikwenda. Ilikanyaga Mwanza, ilikanyaga Ukerewe, ilikanyaga Sengerema, ilikanyaga Geita, ilikanyaga Manyoni, ilikanyaga Bunda, ilikanyaga Tarime, ikakanyaga Sirari, ikaenda mpaka mipakani, ikaenda kila mahali. Miguu yetu tukiwa tumebeba sanduku la agano, tukakanyaga kufanya kampeni ya watu kurudi kwenye sanduku ili kuzuia damu zisimwagike, kumwomba Bwana toba na kulia. Walikataa. Sasa natangaza tena, okay, Nilimalizia, hatukuzunguka, nimekumbuka kipengele kimoja. Tulizunguka kwa waandishi wa habari. Tukafanya press conference kila mahali, kila mkoa tulifanya press conference. Hatukujidundukia fedha, sadaka za watu wa Mungu walizotoa, tulifanya ma press conference, tukalipa ukumbi, tukakusanya watu kuomba. Tulipokuwa tukiomba, watu walikataa kuomba, waliombea shida zao, waliombea mahitaji yao. Hawakuomba kwa ajili ya nchi, hawakuomba kwa ajili ya viongozi. Baada ya mambo yote hayo yaliyotokea, ndio hayo yaliyotokea. Sasa Bwana asema hivi, iko njaa inakuja inayokwenda kuanza kazi mwaka 2027, njaa kubwa. Na Mungu alikuwa ameibarikia Tanzania isimame kama kitovu cha wokovu, kama mzeituni. Na akasema hivi, ubatizo wa Tanzania ni kutokumwaga damu tu ya laiki. La, kama ikimwaga damu sitairidhia nchi tena. Ili kuiridhia nchi, Bwana amerudi sasa. Ikiwa nchi imemghadhabisha, Bwana amerudi. Anataka tena kuachilia adhabu nyingine kuifunika nchi kwa ghadhabu yake, kwa sababu vijana wamefanya hasira, wamama wamefanya hasira, wachungaji nao wamefanya hasira na serikali, mitume nao wamekasirika, wamekasirikia serikali, wanawake nao nyumbani wamekataa kutawaliwa, wamekasirikia serikali yao, wamevitukana viti vya wakuu, wamedhihaki. Vijana nao bila kujali kwamba wataleta vilio kwa wazazi wao, na wao wametukana, wamedhihaki. Bwana akasema, kwa kuwa ni hivyo basi, limebaki lango moja tu la rehema lililobebwa sanduku la agano. Hapa haya ni yasemayo ndio mlango wa rehema. Haya ni yasemayo ndio urejesho wa kutukusanya tena wale watakaonisikia na kukubali matengenezo juu ya taifa la Tanzania. Watakaokubali serikali inisikilize, majeshi ya ulinzi na usalama yanisikilize, ikiwa yatakubali matengenezo. Ni gharama. Lazima bunge litoe sadaka, serikali lazima itoe sadaka. Alafu huwa nazungumza hivi tu ili tukutane kwa amani. Lazima kila mtu atoe sadaka ili tufanye makongamano ya upatanisho. Na Bwana akaniambia tutaanzia Mwanza. Tutaanzia hapa Mwanza. Tutakapoanza kufanya matengenezo haya, tunahitaji kupata vitu vifuatavyo: ridhaa ya mwaliko juu ya jeshi la ulinzi na usalama, watu wa usalama wa taifa, wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya na madasi, wenye viti wa mtaa, wananchi wa kawaida, maaskofu, mashehe, wachungaji, waumini wa dini zote, waandishi wa habari. Kila mkoa, mikoa mitano. Kama tutapata wepesi kama Bwana aishivyo, tutakapoanza Mwanza mwezi ujao wa 12 kuanza zile program, tutarudi kuwatangazia tarehe kutegemeana na barua tutakazopeleka serikalini, tutakazopeleka kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi na majeshi ya ulinzi na usalama. Tutawaita watu wa sekta zote mbalimbali, watu wa idara zote, ili kupata muafaka wa kiroho. Haya mambo sio ya kimwili, ni mambo ya kiroho. Ni nani atakayewakusanya watu? Ni nani atakayeliambia jeshi la polisi njooni hapa? Mkuu wa mkoa njoo, mkurugenzi njoo hapa, IGP njoo, mkuu wa majeshi njoo, mwalimu njoo, daktari njoo, mwanafunzi njoo, wazazi njooni. Hii ni nchi yetu, njooni. Bwana asema hivi, hii nchi haiwezi kufanana na mataifa mengine yaliyomwaga damu ya wenyewe kwa wenyewe. Haiwezi kufanana na Rwanda, haiwezi kufanana na Kenya. Hii Tanzania haiwezi kufanana na Sudani Kusini na Sudani, haiwezi kufanana na Korea Kaskazini na Korea Kusini. Hii nchi haiwezi kufanana na Libya, haiwezi kufanana. Ni nchi ya kipekee.
Nimepewa mzigo mzito, ninao ujasiri, huduma yangu ni ngumu, nimepewa wito mgumu, lakini nimefanywa kuwa mwepesi ili niyakamilishe. Nitazunguka media zote, nitakwenda kwa kila mkuu wa mkoa, nitakwenda kwa kila mkuu wa jeshi la polisi, nitakwenda kwa kila mkuu wa jeshi la ulinzi na usalama, nitakwenda kwa kila kiongozi, nami nitamwambia kwamba atakataa au kwamba atakubali, lakini watajua ya kwamba nabii amekuwepo katika taifa la Tanzania.
No siki. Rabo. Yo.
Kila sekta itajua kwamba nabii Mungu ameipenda nchi kuliko mapenzi yetu wenyewe ya kuipenda.
Yes.
Nao watajua kwamba nabii amekuwepo katika nchi. Hapo ndipo Tanzania ikijiorganize kwa wakati huu mwingine. Huu ndio wakati wa rehema uliofunguliwa. Tulikuwa na kongamano la kulia la maombolezo kuzuia umwagikaji wa damu. Tuko na waandishi wa habari local stemo ndio tumefungia ziara yetu, tukiwa na jeshi la polisi, tukiwa na machifu, tukiwa na maaskofu, tukiwa na mashehe, tukiwa na mkuu wa mkoa alituma mwakilishi wake, tukiwa na dasi wa wilaya Nyamagana, tukiwa na walimu, tukiwa na watu wa usalama, tukiwa na watu wa TCRA, tukiwa na watu ambao wamelemaa kwa viungo vyao, tuliwachukua kwa namna zao, tukiwa na watu wote watangazaji na wanahabari. Lakini tukiwa kwenye maombolezo, wanahabari walisherehesha kongamano la machozi, tunalia, tumetoa fedha na sadaka ili watu kuaccommodate pamoja, kutengeneza mobilization, watu waweze kujikusanya kwa ajili ya kuomboleza. Lakini wanahabari kwenye kongamano wanaleta kusherehesha, ni roho za kuzimu. Nikamwambia vijana wangu, wakemeeni hawa. Mwanahabari anasherehesha watu kwenye maombolezo, mwandishi wa habari unasherehesha. Ili kongamano sio la kusherehesha, ni la machozi, ni la kulia. Waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza mliniangusha, huo ndio ukweli. Heri wa Dar es Salaam walikuwa hata na hofu ya Mungu. Ulikuwa ukisema unaona kabisa wanaweka mikono namna hii. Lakini wale wa Mwanza walikuwa wamekaa tu ili kudaka fedha. Vitu vya ajabu sana. Ole wa nchi, ole wa bahari, ole wa viongozi, ole wa hao waongozi wao. Ole! Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa. Rudini. Tanzania, njia uliyoichagua sio ya kwako. Hiyo njia hukupangiwa uipite. Njia ya kumwaga damu Tanzania, Bwana asema sio njia yako. Sio njia yako. Rudi Tanzania. Rudi Tanzania. Rudi Tanzania, rudi. Rudi kwa Bwana Tanzania, rudi. Rudi ukiwa unalia. Rudi ukiwa unaomboleza. Maana usipofanya hivyo, Bwana asema hivi, hatakuletea taifa lenye shingo ngumu, taifa lenye uso mgumu litakuja juu yako, nalo litakuhusuru. Halitamhurumia mzee wala mtoto, halitamhurumia mwana wala yule anyonyeshaye. Litakuja taifa usilolijua, litakuhusuru. Ni heri urudi Tanzania, rudi. Njia uliyoichagua Tanzania sio ya kwako. Roho bosike. Hiyo njia sio ya kwako mwanamke. Hiyo njia sio ya kwako mwanaume. Hiyo njia sio ya kwako we baba. Hiyo njia uliyoichagua sio ya kwako. Ewe Mtanzania, njia ya vita sio njia yako. Hukupangiwa kumwaga damu wewe. Hukupangiwa wewe vijana wako kuomboleza. Sio ya kwako. Rudi Tanzania. Rudi. Mbona Bwana yuko mbele yako? Mbona Bwana ni wa rehema? Mbona Yesu yuko mbele yako? Mbona Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili? Raboni. Maaskofu rudini. Hiyo njia sio ya kwenu. Mmeenda mitandaoni kutukana serikali, sio njia yenu. Hey, mitume na manabii rudini. Hiyo njia sio ya kwenu. Wacha Mungu ni wapole. Wacha Mungu ni kama kondoo. Sikiliza nikwambie, wacha Mungu katika Kristo Yesu wamepewa hali ya kulia na kuomboleza na kumwambia Bwana, inuka e Bwana, inuka utete nao wanaoteta na sisi.
Wako wapi wa mama watakaojifungia pamoja na Tengwa waseme Bwana inuka utete nao wanaoteta nasi? Sio kuinuka kutukana, sio kuinuka kulaumu, sio kuinuka kubeza. Hata kama ukipewa mali yote ya nchi utaipeleka wapi? Hata ukipewa mali yote ya dunia hii ukabaki peke yako duniani itakusaidia nini? Jirani yako ndio ndugu yako, mtu wa karibu yako. Hiyo mali ulio nayo ni kwa ajili ya ndugu zako ulio nao. Unapata fahari ya mali, ya nyumba, ya magari, ya vitu, ya utawala, ya uongozi kwa sababu ya watu ulio nao. Ya watu ulio nao ndio fahari yako. Ndio fahari yako. Fahari ya mchungaji ni waumini wake. Fahari ya baba ni mke na watoto wake. Fahari ya kiongozi wa nchi, rais, ni fahari, ni wananchi wake. Maandiko yanasema fahari ya mfalme ni wingi wa watu wake.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Fahari yako. Fahari ya wananchi ni serikali yao. Unapoona majeshi ya ulinzi na usalama yanafanya kazi yao mipakani, yanafanya kazi kwa haki na amani, ndio fahari ya wananchi, ndio fahari yao. Msigombane wa Tanzania. Bwana awaonye wa Tanzania, msigombane. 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 Wa Tanzania msigombane. Msigombane kabla visa na visasi havijarudi. Bwana anataka mkate. Mjenge ukuta kati ya roho ya uadui na roho ya uuaji. Kusiwepo na mawasiliano. Maana uadui unaleta uuaji. Ondoweni hiyo mioyo michafu ndani yenu. Rudini kwa Bwana, tulie, naye atatusikia. Naye yu tayari. Niwalete watumishi wa Mungu hapa kwa ajili ya kuomba na kuleta urejesho kwa maombi, kutuamsha pamoja. Nisikilize kwa makini, tunarudi kwa sadaka na maombi na kujikusanya pamoja na kukubali wito huu wa makongamano ya amani, makongamano ya maridhiano, ili Bwana aweze kuturidhia, ili hicho kitu kizito kinachokuja juu ya nchi kisije juu yetu. Maana kililenga Tanzania, kililenga nchi. Hilo gunia kama la singa limelenga nchi hii. Kulirudisha ni kazi yangu na wewe.
Ikosika.
Wale waombaji waje hapa, niwape nafasi kwa ajili ya kuleta maombi ya uamsho na urejesho wa amani ya nchi. Maombi ya uamsho na urejesho wa amani ya nchi. Mungu apate kuiridhia nchi kwa umande tena, apate kuiridhia nchi kwa umande wake na amani yake. Nimekuambia pale mwanzoni, usipende mambo mepesi. Usipende mambo mepesi. Kazi ya Mungu sio rahisi namna hiyo kama unavyofikiri. Kazi ya Mungu sio rahisi namna hiyo. Na wewe ambaye unatufuatilia Tengwa TV, omba na sisi. Utakapoona watumishi wa Mungu wanaelekeza jinsi ya kuomba, omba nao. Lakini angalia, ili upate kukubalika ni toba, maombi ya toba na kurudi. Wakati huo kila mmoja ajue unarudije mbele ya sanduku la agano. Wakati wa vita, kitabu cha Waamuzi, nilijaribu kukugusia jana kidogo, lakini mtandao ulitusumbua sana. Maandiko yanasema wakati ndugu kwa ndugu wanapigana, kile kitabu cha Waamuzi sura 20, wana wa Benjamini na wana wa Israeli wanapigana. Hao ni ndugu. Nini kifanyike? Ule mstari wa 26 inasema, ndipo wana wa Israeli wote, Waamuzi sura 20 mstari wa 26 mpaka 28. Ndipo wana wa Israeli wote walikuwa wenye, sorry, 28. Ni 26. Ndipo wana wa Israeli wote na hao wote wakakwea kwenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana kwa sababu ya sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo. Mahali ambapo sanduku la Bwana lipo ni mahali ambapo unasikia ujumbe huu wa upatanisho kati ya serikali na taifa na wananchi wake. Na huu ni uzinduzi wa hiyo kampeni ya upatanisho kati ya serikali na wananchi wake. Maana wananchi Pengine ni wana wa Israeli na serikali ni wana wa Benjamin. Sisi ni ndugu. Upatanisho tunarudi kwa sadaka. Ijapokuwa kisa hiki kinaonyesha visasi kwamba baada ya sadaka hizi wana wa Israeli wakaenda kuwaua ndugu zao kwa upanga wakawaua. Lakini hii sivyo Bwana anavyotaka katika hili agano la damu ya Yesu Kristo, agano la rehema. Hili ni agano la rehema. Manake sadaka tutakazozitoa, sadaka ya nchi, sadaka ya serikali, sadaka ya wakuu wa mikoa, sadaka ya wabunge, sadaka ya wananchi, sadaka ya viongozi wa wenyeviti wa mtaa, wote tutaielekeza kwa ajili ya sanduku la agano, ili sadaka hizo zipate kufanya kazi ya kuandaa makongamano ya mapatano kati ya wananchi na serikali yao. Mungu akasema nikatafuta mtu miongoni mwao, katika Ezekiel sura ya 22 ule mstari wa 30. Alipotafuta mtu anasema hakuona mtu. Lakini nyakati hizi Bwana alipotafuta mtu akampata Tengwa. Akasema simama na taifa lako, ulete upatanisho ili damu isije ikadai kisasi. Kumbuka kanuni ya damu huwa inadai kisasi. Hiyo ni sheria ya kiroho. Damu huwa inadai kisasi, na njia pekee ya kuondoa kisasi ni sadaka na maombi, kuomba rehema kwa Bwana kwa njia ya sadaka. Sikwambii mchango. Usitoe sadaka kama unataka kuchangia. Toa sadaka kama mzigo utakaobeba, ili kuleta uponyaji wa kitaifa, kuleta amani ya kitaifa. Tusipofanya namna hiyo, Watanzania mtakuja kuyakumbuka maneno yangu kwa mara nyingine tena. Wale mtakao kaidi sauti, msifanye maombi ya toba na kurudi kwa Bwana. Nisikilizeni. Siku ya Ijumaa ambayo inaanza leo Ijumaa, tutakuwa na maombi ya siku 7 ya kufunga kwa masaa 12. Watanzania wote tutafunga. Tutafunga kwa masaa 12 ili kutaka kwa Bwana, tukiambatanisha na sadaka zetu, ili kutaka kwa Bwana rehema na huruma, atuhurumie na kufungua msimu mpya unaokuja wa makongamano ya upatanisho wa amani, ili kuanzia mwezi wa 12 tunapoanza kuizungukia Mwanza, tunarudi kule ambako tulikuwa tunaanza, tunatokea. Kumbuka wakati tunazuia damu kumwagika, tulihitimishia kampeni Mwanza. Sasa tunapoleta upatanisho baada ya watu kuwa wamekufa na nchi imeonja damu, ardhi imeonja damu, maana yake maombi haya ya upatanisho yataanzia mkoa wa Mwanza kurudi mpaka Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Dodoma, mikoa mitano yatafanyika kwa miezi tofauti tofauti. Sasa hapa ni uzinduzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijumaa ya tarehe 14 ya leo, Ijumaa tarehe 14, maana yake ukichukua maombi ya siku 7 yanakupeleka mpaka tarehe 21 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2025. Ni Ijumaa ya tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2025. Maombi haya yatatupeleka kwa siku 7 ya masaa 12. Tutafunga na kuzikusanya sadaka zetu mbele ya sanduku la agano. Sadaka ambazo tutazitoa ni sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Na maombi tutahitimisha tarehe 21. Na siku ya kuhitimisha haya maombi tutatangaza nuru ya tarehe ya makongamano kwamba itaanza lini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema namna hiyo? Ni kwa sababu tunataka ridhaa ya vyombo vya serikali na vyenyewe vihusike kwa sehemu kubwa, kuwepo na kuhudhuria, wakiwemo wakuu wa mikoa, wakurugenzi, madasi, wakuu wa wilaya, majeshi ya polisi, majeshi ya ulinzi na usalama, watu wa usalama wa taifa, wa makundi mbalimbali ya kijamii, maaskofu, viongozi wa dini zote na makundi mbalimbali. Kwa hiyo sio kazi ndogo kuweza kuwafikishia ujumbe, japo tutatumia media sana. Tusipofanya namna hiyo, angalia adhabu yake. Lile gunia la singa nililoliona litateremka kama gurudumu la moto, kama bomu, litakuja kuipiga nchi. Na baada ya hiyo njaa, hakuna mtu atakayeweza kusimama na kutaka rehema kwa Bwana bila kukumbuka gharama ya hasara aliyoiweka. Maana unavyozidi kukaidi ndivyo hasara inatokea.
Kwa jinsi hasara ilivyokuwa kubwa ndivyo utawajibika kulipa. Tunakushukuru wewe Bwana, tunakushukuru kwa wema wako. Wakati watumishi wa Mungu wanaomba, ninawaachia nafasi hii.
Basi kokote kule mtu wa Mungu unayetufuatilia hapa Tengwa TV, leo yamezinduliwa maombi ya siku 7 kwa ajili ya kutaka rehema kwa Bwana, ambayo yamefunguliwa kwa neno zito kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa, na ameeleza namna hatari kubwa iliyoko mbele yetu ya hilo pigo lifurikalo ambalo limepangwa kwa ajili ya kuja kuitweza Tanzania. Lakini Bwana ametangulia kusema kwa sababu ya lile pendo la Tanzania, analipenda upeo, analipenda taifa hili. Bwana ametangulia kusema kwa kinywa cha mtumishi wake, ili serikali ipate kusikia, wananchi wote wapate kusikia, viongozi wa dini, viongozi wa makundi tofauti katika jamii, viongozi wa madhehebu wapate kusikia. Hili swala ni la mbinguni, ni swala la kimbingu. Kwa hiyo ninawasihi wa Tanzania, tumeleta utani sana, tumeleta mizaa huko nyuma, kuyadondosha maneno ya Mungu yanayoelezwa na mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa kwenye madhabahu hii pamoja na Nabii Alfa na Mama Mataifa Nabii Agnes. Tumeyadondosha sana. Hembu tuamke kwa huu wakati ambao Bwana ameturidhia, asomaye na afahamu. Hembu tuamke, tuamke huku tukiambatanisha na sadaka zetu za amani. Ukisikia sadaka za amani, maana yake kuna mahali pamekorofishwa. Kuna mahali amani imetwezwa. Kuna mahali amani imeingiliwa. Ni katika roho, katika roho amani imeingiliwa. Kwa hiyo Bwana anatangaza kutoa sadaka kila mtu. Wana wa Israeli walivyokuwa amani katika Israeli, amani katika Israeli imeingiliwa na mataifa mengine imetwezwa. Bwana alikuwa analeta agizo kwa yule nabii, alikuwa analeta agizo kwa yule aliyepewa dhamana, kama ni Musa au kama ni Yoshua, analeta agizo kwake, waambie wana wa Israeli, wanangu ni wapendao, kila mmoja kwa nyumba yake atwae mwanakondoo au mwanambuzi aliyenona, alete sadaka za amani kwa Bwana. Na ndivyo walivyokuwa wanafanya. Na walivyokuwa wanafanya, yule nabii alikuwa anazibeba zile sadaka, zinateketezwa kwenye madhabahu. Na ndivyo Bwana anawaridhia watu wake, anawajalia amani. Kwa hiyo vivyo hivyo kwa mujibu wa Agano Jipya. Basi sasa sisi kwenye Agano Jipya haziteketezwi kwa mfumo ule wa mwili, zinateketezwa kwa jinsi ya roho, kwa kufanya makongamano ili kupata maridhiano. Maana Mungu ni Mungu wa upatanisho, ni Mungu wa mapatano. Katika roho tupate kupatana, tuliponye taifa letu wenyewe. Hebu kila mmoja huu wakati tulio nao tumtake Bwana na nguvu zake. Maandiko yanasema msaada wetu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, halali wala hasinzii. Ili malaika na majeshi ya Bwana yaliyopo mipakani yasije yakaondoka, yakaingia majeshi mabaya kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana ameleta hili neno na ameleta maelekezo. Fuatilia hii klipu kwa namna ya kipekee sana. Rudia kama kuna mahali hujaelewa, rudia. Usifikiri tu kucomment mradi umecomment. Rudia kwanza usikilize vizuri, mtu wa Mungu. Hebu jitahidi kutulia kule ndani upate kujua Mungu anataka kusema nini na Mungu amesema nini, ili kila mmoja apate kufanya. Tukumbuke wakati ule wa corona mambo yalivyokuwa magumu, lakini tulivyotii kama taifa tukafunga siku 3, tukapatana kule ndani, tukavua madhehebu yetu, tukavua dini zetu, tukamweka Bwana mbele. Je, hatukuvuka? Tukumbuke, hatukuvuka, tulivuka. Vivyo hivyo na sasa tuweze kuvuka, ni lazima tujinyenyekeze kwa Bwana kwa kufuata maelekezo ya ambayo yamekwisha kutolewa kwenye sanduku la agano katika madhabahu ya Bwana, ili tuweze kupata kupona na watoto wetu. Tutakimbilia wapi? Watanzania tutakimbilia wapi? Hatuna taifa jingine, hatuna. Ni hili tu peke yake moja, hatuna taifa jingine. Kwa ni lazima tulitetee kwa kuyatii maelekezo ya Mungu na kuyafanya yaliyoamriwa. Kwa hiyo kila mmoja kama Bwana alivyoagiza, Huzulisha sadaka yako ya kuteketeza sadaka za amani kuanzia sasa, kwa uzito wake. Fanya kwa uzito wake. Usiseme na mwingine atafanya na yule atafanya. Wewe fanya kwa sehemu yako. Kwa sehemu yako wewe fanya kwa uzito wake. Kuwa mzalendo katika roho na nchi yako. Kuwa mzalendo. Kuwa mzalendo na nchi kwa jinsi ya roho, kwa sehemu yako na kwa zamu yako. Bwana atakuhesabia haki. Utaokoka na malango yako na uzao wako na nyumba yako. Kwa kuanzia leo tarehe 14 Ijumaa tunaanza maombi ya kufunga siku 7 na saa 12. Tunafungua jioni kwa ajili ya kujidhiri mbele za Bwana kutaka rehema. Bwana anasema njooni pamoja, njooni pamoja. Njoo wewe askofu, njoo wewe mtume, njoo wewe nabii, na hao watu mlionao huko ni wa Mungu. Wote watangazieni hizi habari kwamba taifa lazima lote taifa liingie kwenye rehema, kutaka rehema kwa Bwana, kwa sababu katika roho tumeshaweka dosari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja asikilize haya maelekezo, amwambie na jirani yake, amwambie na ndugu yake kwamba kuna maelekezo yamekwisha kutolewa, tunapaswa kuomba toba. Kwani nyinyi hamuoni? Tunapaswa kuomba toba. Ndio maana tunazindua leo maombi haya. Kwa hiyo hapo hapo ulipo na wewe fuata nasi haya maombi kwa nia yako ya ndani. Hapo hapo ulipo, ukiwa kwenye gari lako, ukiwa nyumbani mwako, ukiwa kazini kwako, ukiwa njiani, fanya dua, fanya maombi. Maandiko yanasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombi zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hii ni amri ya kimaandiko kwa ajili ya wenye mamlaka, ili tupate kuishi maisha ya utulivu. Ndivyo Bwana asemavyo. Kwa hiyo tuambatane katika roho, tushikamane katika roho. Huu sio wakati wa kunyosha kidole kwa yule wala kwa yule, hapana. Ni wakati wa kumtaka Bwana. Yeye ndiye atuweke sawa, na amekubali Bwana kutuweka sawa ikiwa tutakubali kuchukua hatua na kuyafuata haya ambayo yameelekezwa na mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa. Bwana, unabaki kuwa wewe, unabaki kuwa wewe. Bwana uliyeziumba mbingu na nchi,
Ndiyo Bwana,
Bwana uliyeziumba mbingu na nchi, uaminifu wako unadumu vizazi baada ya vizazi.
uaminifu wako ni mkubwa. Oh Jesus,
Wewe ni Mungu wa nyakati na majira yote.
unatupenda Mungu,
Unaitwa Niko ambaye niko.
unatupenda Baba yetu,
Unaitwa Niko ambaye niko.
unatupenda Baba,
Mungu uliyekuwako, Mungu uliyeko na Mungu utakayekuja.
unatuthamini Mwokozi.
Umetuthamini na unatuthamini hata sasa. Na ndio maana umekwisha kutangulia kusema tena. Umekwisha kutangulia kusema na hata sasa unasema. Basi na sisi hatufanyi mioyo yetu kuwa migumu. Kama taifa hatufanyi mioyo yetu kuwa migumu. Tunainuka kwa nia moja kusimama na sanduku la agano katika madhabahu yako ili kutaka toba na rehema, e Bwana, kwa ajili ya ukaidi wa kulidondosha neno lako ulipokuwa ukisema nasi hapo kabla. Kila Mtanzania kwa nia moja, e Bwana, tunasogea mbele zako kutaka rehema na maombi na sala na dua zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Oh Jesus,
Bwana, kutaka rehema kwa ajili ya taifa letu, e Bwana, kwamba tumetenda dhambi, tumetenda dhambi, mitume, manabii, maaskofu, walimu na wachungaji wacha Mungu kwa kuto kusimama kwenye dhambi yao, hata taifa kuingia kwenye shida namna hii.
Tanzania,
Bwana, tunaomba rehema.
tunaomba rehema.
E Tanzania, e Tanzania, mzeituni wa Bwana, taka rehema kwa Bwana, taka rehema kwa Bwana, ili Bwana apate kukuridhia, ili Bwana apate kukuridhia, naye amekusudia kukuridhia, maana mawazo yake siku zote Bwana ni ya amani kwa watu wake, ni ya amani kwa watu wake siku zote.
Tanzania, Tanzania, mtoni wa
Mawazo ya Bwana ni ya amani, mawazo ya Bwana ni ya amani.
Yes Lord, ni amani, amani ya Tanzania.
Ndiyo maana ametutangazia rehema, ndiyo maana ametutangazia Sadaka, maana uponyaji upo kwenye maombi ya toba na rehema pamoja na sadaka.
Na sadaka.
Bwana, tunalia pamoja.
Pokea.
Tanzania, tunaomba rehema.
Yes, Lord.
Tanzania, taka rehema kwa Bwana. Wewe baba, wewe mama, tamka neno moja tu, sema Bwana turehemu, tumekosa. Bwana tusamehe, tumekosa. Pamoja na viongozi wetu tumenyosha vidole, tumenyosha mikono, hatukusimama kwenye zamu zetu kukutaka wewe na nguvu zako, maana kisasi ni juu yako, kisasi si juu yetu, kisasi ni juu yako. Bwana usimame mwenyewe, utete nao wale wanaoteta na taifa hili. E Bwana usimame, upigane nao wale wanaopigana na taifa hili katika roho. Ushike ngao na kigao, ushike ngao na kigao, usimame kulisalimisha taifa hili, maana na sisi tunataka rehema, tunataka toba na rehema mbele zako, ukapate kutusamehe, ukatupatanishe na sanduku la agano, ukatupatanishe e Bwana, ukaipatanishe serikali uipendayo pamoja na sanduku la agano, ukawapatanishe wananchi kwenye mioyo yao pamoja na sanduku la agano, ili tupate kuishi maisha ya utaua, maisha ya utulivu, maisha ya amani, kwa kuwa ni Bwana wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Tanzania, Bwana nakupa agizo na Bwana amekuagiza ya kwamba omba rehema, maana mlango uko wazi na pigo lifunikalo liko mbele yako, katika jina la Yesu Kristo. Sema tu neno moja: Bwana turehemu, Bwana tusamehe, Bwana turehemu, Bwana tusamehe. Piga kelele Tanzania, kutoka maingilio yako hata matokeo yako, kutoka mawio yako mpaka machweo, kutoka magharibi mashariki, kutoka kusini na kaskazini. Piga kelele, paza sauti Tanzania, sema Bwana nisamehe, Bwana ni rehemu, Bwana nisamehe, Bwana ni rehemu, Bwana nisamehe, Bwana ni rehemu, nimekosa, Bwana nisamehe, ninatubu, ninalia, naanguka miguuni pako, nimekosa, Bwana ni rehemu, nisamehe, huku nimebeba na sadaka yangu ya amani na ya kuteketezwa, ili makongamano yapate kufanyika kwa ukubwa wake, kwa mapana yake, kwa vina vyake na marefu yake, ili Bwana upate kwenda nasi, ili Bwana upate kwenda nasi.
Yes, Lord. Yes, Lord. Bwana nisamehe. Bwana nirehemu. Bwana nisamehe. Oh, nimekosa Bwana. Nimesamehe. Ninatubu nalia, naanguka miguuni pako. Nimekosa. Bwana nirehemu, nisamehe. Nimebeba na sadaka ya amani na ya kuteketezwa na makongamano pata kufanikiwa kwa ukubwa wake, kwa upana wake, kwa vina vyake na marefu yake, ili Bwana upate kwenda nasi, ili Bwana upate kwenda nasi.
Ilifika wakati Musa akasema hivi, uso wako usipoenda nasi usituchukue kutoka mahali hapa.
Ilifika wakati Musa akasema hivi, uso wako usipoenda nasi usituchukue kutoka mahali hapa.
Alikutaka wewe Bwana, na sisi tunakutaka wewe Bwana kama taifa, tunakutaka wewe Bwana na nguvu zako, tunakutaka wewe na nguvu zako.
Tunakutaka wewe Bwana, tunakutaka wewe Bwana, kama taifa tunakutaka wewe Bwana na nguvu zako, tunakutaka wewe Bwana na nguvu zako.
Sio wakati wa kubishana, sio wakati wa kurushana visasi, sio wakati wa kugombana, bali tunamtaka Bwana na nguvu zake apate kutuvusha katika pigo lifunikalo lililoko mbele yetu, tupate kuvuka, tupate kuvuka kwa kulitii neno lililoachiliwa na sanduku la agano, tupate kulitii ili tuweze kupona, ili tuweze kupona.
Sio wakati wa kubishana, sio wakati wa kubishana, sio wakati wa kugombana. Tunakutaka Bwana na nguvu zako apate kutuvusha katika pigo lifunikalo iliyoko mbele yetu, tupate kuvuka, tupate kuvuka, tupate kuvuka neno liliachiliwa na sanduku la agano, tupate kulitii ili tuweze kupona, ili tuweze kupona.
Maana Bwana tumedondosha mengi, yametupata yaliyotupata.
Maana Bwana tumedondosha neno lako, yametupata yaliyotupata, lakini e Bwana tumekuwa na akili, tumetia nuru, umetupa ufahamu ndani yetu.
Sasa e Bwana, tumekuwa na akili, maana umetutia nuru, umetia fahamu zako ndani yetu. Sasa Bwana, hatutafanya ukaidi tena, hatutafanya ukaidi tena.
Sasa e Bwana, hatutafanya ukaidi tena, hatutafanya ukaidi tena.
Tanzania, usifanye ukaidi tena, na kusii kwa jina la Bwana utakuja kukumbuka.
E Tanzania, tufanye ukaidi tena, na kusihi kwa jina la Bwana utakuja kukumbuka.
Usifanye ukaidi tena, usifanye ukaidi wewe baba, usifanye ukaidi wewe kijana, usifanye ukaidi wewe kiongozi, usifanye ukaidi.
Usifanye ukaidi tena, usifanye kaidi wewe baba, usifanye ukaidi wewe mama, usifanye kaidi, usifanye ukaidi.
Sema Bwana, ni mbele zako, enda nasi Bwana.
Sema Bwana, niko mbele zako, nenda.
Neno la Bwana limekwisha kusikiwa e Tanzania.
Oh, Tanzania.
Neno la Bwana limekwisha kusikiwa e Tanzania.
Tanzania.
Rudi kwa Bwana Tanzania.
Tanzania, Tanzania kwa Bwana.
Rudi kwa Bwana.
Rudi Tanzania kwa Bwana.
Rudi kwa Bwana Tanzania.
Rudi Tanzania kwa Bwana.
Mlango wa rehema uwazi kwa ajili yako.
Oh.
Mlango wa rehema uwazi kwa ajili yako.
Lango rehema.
Rudi Tanzania kwa Bwana.
Rudi, rudi.
Jicho la Bwana limekwisha kukuona.
Rudi Tanzania.
Jicho la Bwana limekwisha kukuona.
Rudi Tanzania.
Rudi e Tanzania.
Rudi kwa
Rudi e Tanzania, rudi wewe mama, rudi wewe baba, rudi wewe kiongozi, rudi wewe mwananchi, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, naye Bwana atakurehemu, naye Bwana atakurehemu. Rudi wewe mchungaji, rudi wewe mwinjilisti, rudi wewe nabii. Bwana anakuambia rudi, rudi upate kuwa salama. Rudini enyi wakuu, rudini enyi watu wote, rudini enyi viongozi wote, rudini kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa namna yake. Rudi, tunakuonya. Rudi, Bwana anakuonya. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana katika jina la Yesu. Hiyo njia ambayo umeichagua Bwana anaisema sio sahihi. Hiyo njia ambayo umeichagua sio njia ya Bwana. Njia ya Bwana ni maridhiano, njia ya Bwana ni mapatano, njia ya Bwana ni rehema, njia ya Bwana ni kutubu. Rudi kwa Bwana, kutoka magharibi rudi, kutoka mashariki rudi, kutoka kusini rudi, kutoka kaskazini rudi. Gairi uovu wako, gairi uovu wako, gairi dhambi yako, gairi njia zako. Rudi e Tanzania, rudi e Tanzania, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Mbiu imekwisha kupigwa, mbiu imekwisha kupigwa. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Beba na sadaka yako, beba na sadaka yako, sadaka yako ya amani. Beba, lete kwa Bwana, beba, sogeza kwa Bwana kwenye sanduku la agano, ili Bwana afanye kazi yake, ili Bwana afanye kazi yake, ili Bwana afanye kazi yake kwenye sanduku la agano, ili Bwana afanye kazi yake kwenye sanduku la agano katika jina la Yesu Kristo. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Geuka e Tanzania, geuka e Tanzania. Angalia pigo lifunikalo, pigo lifunikalo liko mbele yako tena, pigo lifunikalo, pigo lifunikalo linakuja mbele yako. Lakini Bwana ametoa nafasi, Bwana ametangulia kusema, Bwana ametangulia kusema kabla ya ghadhabu kuja, kabla ya ghadhabu kufurika. Bwana ametangulia kusema, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Maana hiyo ghadhabu ijayo hautakaa wewe, hautakaa, hautakaa, hautaweza kwenda. Ipo ghadhabu ya Bwana, ipo ghadhabu ya Bwana ambapo hautapona, hautapona wala hautakuwa salama. Ila lango la rehema li wazi, lango la rehema li wazi. Turudi pamoja, tupatane, tupatane nia zetu, maana kabla ya mambo yote Bwana anataka dua, anataka sala, anataka maombi yafanyike kwa ajili ya watu wote.
Kutoka kwenye sanduku
Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, gairi njia zako,
Njoo kwa Bwana.
Toka kwenye
gairi njia zako, gairi njia zako, gairi njia zako. Bwana anataka dua, anataka sala na maombi zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wenye mamlaka, ili tupate kuishi maisha ya utulivu. Danieli alipolitambua hilo akasema, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi sisi na watu wetu, maana hatukuyatii maneno ya watumishi wake, maana hatukuyatii maneno ya manabii wake, tumepata hasara, tumepata hasara. Sasa je, tutapata hasara hata lini? Bwana anauliza, bado tutapata hasara mpaka lini? Bwana anauliza, bado utazidi kuwa mgumu wewe Tanzania? Bwana anakuuliza, bado utazidi kuwa mgumu? Anataka urudi, maana anakupenda sana, anakupenda sana, unapendwa sana, unapendwa nchi ya agano, unapendwa na Bwana, unapendwa na Bwana, unapendwa wewe mama, unapendwa wewe baba, unapendwa wewe kiongozi, unapendwa wewe mwananchi, unapendwa na Bwana aliyekuumba akaweka pumzi ya uhai ndani yako. Unapendwa na Bwana wewe Tanzania, unapendwa na Bwana. Rudi kwa Bwana, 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 rudi kwa Bwana. Amefunua mbawa zake, amefunua rehema, anataka uingie, anataka uingie, utubu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, tunafanya upatanisho
Kati ya serikali na sanduku la agano.
Rudi, rudi Tanzania, rudi.
Tunafanya upatanisho kati ya wananchi na sanduku la agano.
Tanzania, rudi kwa Bwana. Tanzania, rudi kwa Bwana. Oh, njia ya umwagikaji wa damu sio njia yako Tanzania.
Tunafanya upatanisho kati ya moyo wa nchi na sanduku la agano. Tunafanya upatanisho
Tunaikataa hiyo njia.
Tunafanya
katika jina la Yesu.
Hiyo njia ya kumwaga damu sio njia yako, sio njia yako.
Tunafanya upatanisho katika roho, katika roho.
Tunafanya upatanisho kwa maombi haya, upatanisho kwa sadaka za kuteketezwa, upatanisho kwa sadaka za amani, upatanisho, upatanisho.
Wewe Bwana simama katikati, fanya upatanisho. Tunafanya upatanisho kati ya mioyo ya Watanzania na sanduku la agano kwa jina la Yesu. Tunafanya upatanisho, tunafanya upatanisho katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho.
Rudi, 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 rudi Tanzania, rudi kwa Bwana Tanzania, rudi kwa Bwana Tanzania, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana mkubwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunafanya upatanisho kati ya mioyo ya wananchi na sanduku la agano.
Bwana akunjua mikono kukukumbatia. Bwana amekunjua mikono kukukumbatia.
Tunafanya upatanisho katika jina la Yesu.
Bwana amekunjua mbawa zake kukukumbatia tena,
Simama ye Bwana kwa damu yako ya thamani, unyamazishe hizo damu zinazodai visasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kukukumbatia tena, kukufunika tena, kukuhifadhi tena. Rudi Tanzania kwenye mbawa za Bwana, rudi Tanzania kwenye mikono ya Bwana, rudi Tanzania kwenye nchi, kwenye njia za Bwana, rudi Tanzania.
Tunafanya upatanisho kati ya malango ya nchi na sanduku la agano. Tunafanya upatanisho kati ya magharibi na sanduku la agano, mashariki, kusini na kaskazini na sanduku la agano.
Yes Lord. Yes Lord.
Tunafanya upatanisho kati ya moyo wa nchi na sanduku la agano.
Tunafanya upatanisho, tunafanya upatanisho, tunafanya upatanisho, tunafanya upatanisho kwa maombi na toba na sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Tunafanya upatanisho kati ya watawala na wananchi katika roho, katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Maana wewe Bwana ni Bwana wa amani, wewe Bwana ni Bwana wa amani.
Asante Mungu wetu kwa sababu umeliweka sanduku lako la agano katika ardhi ya Tanzania, katika uso wa ardhi ya Tanzania.
Kisasi si juu yetu wenyewe, kisasi ni juu yako Bwana. Wewe ndiye Bwana ulipaye kisasi, sio sisi kwa sisi, hapana, sio sisi kwa sisi, hapana.
Leta ukombozi tena, leta amani tena, leta ushindi tena katika jina la Yesu.
Maana hizo ni roho za magomamuli, hizo ni roho za mijusi.
Bwana, uturehemu, uturehemu, utusamehe Bwana, tumetenda dhambi, tumefanya ukaidi, hatujasimama kwa zamu zetu, tumeacha maagizo, adui akaingia na upanga akatuchochea, akatuchochea, tukapigana wenyewe kwa wenyewe, maana sisi ni ndugu, sisi ni ndugu.
Uturehemie, uturehemie, tusamehe Bwana, tumetenda dhambi, tumefanya ukaidi, hatujasimama kwa zamu zetu, tumeacha malango, adui akaingia na upanga, akatuchochea, akatuchochea, tukapigana wenyewe kwa wenyewe, maana sisi ni ndugu, sisi ni ndugu. Mioyo ikageuzwa, hasira ikawaka.
Mioyo ikageuzwa, hasira ikawaka.
Kwa sababu hiyo hatutarudia tena, hatutarudia tena.
Kwa sababu hiyo hatutarudia tena, hatutarudia tena.
Tutasimama kwa zamu yetu, tutasimama kwa zamu yetu kuliponya taifa hili kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, katika jina la Yesu.
Tutasimama kwa zamu yetu, tutasimama kwa zamu yetu kuliponya taifa hili kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, katika jina la Yesu.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus.
Bwana nakushukuru, Bwana nakushukuru. Yamekwisha kuwekwa wakfu maombi haya siku 7.
Ndio.
Neema yako iko pamoja nasi kutuwezesha, nasi tuko tayari kujidhirie Bwana, maana tuna uchungu na taifa letu, tuna uchungu na maumivu yasiyokoma kwa habari ya taifa hili, kwa habari ya vizazi, kwa habari ya watoto wetu, kwa habari ya wamama, kwa habari ya wababa. Tuna uchungu na taifa hili kwa habari ya viongozi, ili Bwana apate kwenda nasi, ili Bwana apate kuturidhia. E Bwana nakushukuru, maana neema yako yatosha, katika jina la Yesu.
Amen.
Ziko namba za sadaka zinapita hapo. Usiache mtu wa Mungu, usiache mtu wa Mungu kutoa sadaka yako ya amani na sadaka ya rehema. Utahesabiwa haki, utahesabiwa haki wewe. Usiache hizo namba zinazopita hapo kwenye skrini yako. Huzurisha sadaka yako bila kusahau kuomba, bila kusahau kuomba. Haya ni maombi, ni kampeni ya maombi, ni maombi na sadaka, ni maombi na sadaka. Tunataka rehema kwa Bwana, tunahuzurisha na maombi, tunataka rehema kwa Bwana, tunahuzurisha na sadaka zetu. Tunataka rehema. Huo ndio moyo ulionyenyekea na moyo uliopondeka mbele zake. Nasi tutakuwa salama na watoto wetu tutakuwa salama, na Bwana ataenda nasi, tutavuka, maana Mungu ni pendo na ametupenda kwa upeo ndani yetu, ndani yake, ndani yetu. Bwana tunashukuru katika jina la Yesu.
Jesus.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.